Atukuzwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu, kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu, kipindi ambacho kipo chini ya madhabahu ya Mlima wa Ibada kinachoongozwa na Kuhani Eliya Abel Haule. Mbele yenu tuna makuhani wa Kristo ili kukuletea jambo ambalo ni la kukujenga, jambo ambalo ni la kukuinua kwenye viwango vyako vya imani. Makuhani wa Kristo, karibu tumsalimie ndugu mtazamaji. Karibu Kuhani Esther.
Bwana Yesu atukuzwe. Tunakukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Mungu Mwenye Nguvu. Karibu ujiunge pamoja nasi.
Amen. Karibu kuhani.
Amina, asante. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi tena majira haya. Karibu tushirikiane katika kipindi cha Mungu Mwenye Nguvu, na Mungu apate kukuhekimisha na kukufundisha kupitia pia neno lake ambalo tulipokea kutoka madhabahuni, madhabahu ya Mlima wa Ibada.
Amen. Amina. Ndugu mtazamaji, moja kwa moja tutaenda kwenye somo la kwanza. Makuhani wa Kristo, tulijifunza kuhusu mavazi machafu na kuhani wa Yesu alifundisha kwenye kitabu cha Zekaria. Tunamwona Yoshua amevishwa mavazi machafu. Karibu makuhani wa Kristo.
Amina. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema kila wakati, na tunamtukuza kwa sababu ya madhabahu ya Loeva. Kuhani wa Yesu alifundisha kuhusu kuharibu vazi chafu juu ya maisha yako. Vazi chafu unaweza ukavikwa katika ulimwengu wa roho. Vazi chafu unaweza ukawa ni maneno ulionenewa, maneno yasiyostahili. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu Joshua ambaye tumemsoma katika Zekaria 3 ule mstari ule wa kwanza hadi wa 5, tunaona alikuwa ni mtumishi, ni kuhani, lakini bado ndani yake alikuwa na mavazi machafu, na hata aliposimama mbele za Mungu alionekana ni mchafu na mavazi yake yalikuwa ni machafu. Kumbuka pia ndugu mtazamaji, vazi linabeba nafsi ya mtu, na ndani ya nafsi yapo mambo mengi.
Ndiyo.
Kuna mavazi ya kimizimu, kuna mavazi ya laana, kuna mavazi ya balaa na mikosi. Unaweza ukavikwa hata vazi la kukataliwa. Lile vazi la kukataliwa linajidhihirisha tu katika vile vitendo, lakini ni kitu fulani kibaya sana. Lakini tunaona kwamba huyu mtumishi wa Mungu Yoshua alipokuwa amesimama katika madhabahu na akiwa bado ni mchafu, kuna wema wa Mungu ulitokea.
Ndiyo.
Japo katika ule wema wa Mungu alikuwa hana haki, kwa sababu ule uchafu ulisababisha adui apate sababu ya kumng'ang'ania.
Ndiyo.
Kwa hiyo mkuhani wa Yesu alielekeza akasema ni vizuri kuharibu na ni vyema kumuita Yesu, kuita damu ya Yesu ili kuharibu mavazi machafu ambayo tumevikwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kigiza. Na unajua unaweza ukatembea bila kujua kwamba umevikwa vazi hata la kichawi.
Ndiyo.
Watu wanakuita mchawi bila wewe kujijua.
Amen.
Kweli.
Kuhani wa Yesu alifafanua sana.
Kuharibu vazi chafu juu ya maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, kila vazi chafu kwenye maisha yangu leo ninaondoka. Sema, e Bwana Yesu, kila vazi chafu kwenye maisha yangu leo nalivua. Sema, e Bwana Yesu, vazi lolote chafu nililovishwa leo nalivua kwa jina la Yesu. Na mambo fulani yanatokea kwako, kuna mambo ambayo hayasogei kwako kwa kuwa kuna vazi ambalo Umevishwa katika ulimwengu wa kiroho. Sema amina, ubarikiwe.
Na tukaona mfano pia hata katika kile kitabu cha Marko 10 mstari ule wa 46 mpaka 52.
Kwa sababu kuna vazi katika ulimwengu wa roho halijawahi kuondoka kwako, halijawahi kuachia kwako, hujawahi kulivua. Nisome pale.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 na mstari wake wa 46 na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakafika Yeriko.
Maandiko yanasema wakafika Yeriko.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko,
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko,
pamoja na wanafunzi wake
akiwa na wanafunzi wake na mkutano mkubwa,
na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
mwana wa Timayo, Bartimayo, ndiyo maandiko yanasema alikuwa ameketi kando ya njia.
Mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake
Akasikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, akaanza kupaza sauti na kusema, mwana wa Daudi, Yesu, emsema leo leo napaza sauti.
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
Bartimayo aliyekuwa kipofu, ambaye ndani yake aliposikia habari za Yesu, aliposikia kwamba Yesu anapita katika ile njia na katika ule mji, Bartimayo alipiga kelele, akawa anaita, watu wakamzuia.
Ndiyo.
Na yawezekana na wewe kuna namna ambayo unaita, lakini haujajua ni namna gani uite.
Ndiyo.
Hata Bartimayo ilibidi alazimishe kuita, alipaza sauti mpaka Yesu akamsikia.
Amina.
Kwa hiyo na wewe ndugu mtazamaji, vazi chafu kulivua sio mchezo mchezo, na kuliharibu si kilele mama, lazima uite damu ya Yesu kweli kweli.
Ndiyo. Amen.
Amina.
Kuhani wa Yesu alielekeza akaita, tuite damu ya Yesu tunapokuwa katika hali yoyote.
Amen.
Haijalishi, yawezekana umevikwa vazi la chuma ulete, katika kazi zako mambo hayaendi vizuri, kila unapofanya huoni matokeo.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo ita damu ya Yesu ipate kukutoa katika mavazi machafu yale uliovikwa.
Ndiyo.
Kumbuka tumetamka pale kuna balaa, mikosi, kuna mavazi ya mila, kuna mavazi ya maneno, yani kuna maneno pia umeyatamkiwa yakaumba kitu yakakupelekea ukawa na upweke wa aina fulani ambao sio wa kawaida chini ya jua.
Ndiyo. Ndiyo.
Na yale maneno uliyotamkiwa yakakuvaa kweli kweli, yakageuka, yakaibadilisha nafsi yako, ukavaliwa na roho ya ukiwa, na roho ya kukataliwa, ukajikuta sasa hakuna chochote unachokifanya, unaita hakuna kinachoendelea.
Ndiyo.
Lakini Bartimayo alipiga kelele na Yesu akasikia.
Amen.
Yesu aliposikia aliwaambia watu mleteni.
Ndiyo.
Wale wale waliokuwa wakimzuia akamwambia jipe moyo, anakuita. Kwa
Amen.
Amina.
hiyo ndugu mtazamaji, ita damu ya Yesu. Kuhani wa Yesu amefundisha. Wewe mwenyewe utaangalia chini ya skrini yako, utaona katika hiyo tarehe ya 14 mwezi wa 11, kwa kweli somo lilikuwa ni zuri mno na tulibarikiwa.
Ndiyo.
Watu walivua mavazi kweli kweli,
Amen.
Amina.
mavazi ya kila namna, mavazi ya kimila, mavazi ya uganga.
Amen. Ndiyo.
Ndiyo.
Wakakuvalisha hata vazi la uganga,
Ndiyo.
Amina.
ukajikuta wewe ni mganga tu. Unajikuta unatembea kiuganga uganga, maisha yako ni kiuganga uganga. Ukiona hata makaratasi unasipota kaili hizi, jamani we, mavazi machafu yana shida. Kwa Mungu atuhurumie.
Ndiyo.
Amen.
Na ndugu mtazamaji, fuatilia na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua sana.
Amen.
Vazi chafu linatesa watu wengi.
Amina.
Ndiyo.
Ndio.
Amina. Kwani Esther?
Pia kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abel Haule, aliweza kufafanua nini maana ya vazi. Vazi ni utambulisho, linakutambulisha wewe ni nani.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mavazi kwenye ulimwengu wa roho watu wamevishwa. Unakuta mtu kavishwa vazi la kutokukubalika. Unakuta anafanya bidii katika kazi, lakini ile bidii haionekani.
Ndiyo.
Anakuwa ni vazi, amevalishwa vazi la kukataliwa. Na pia kuna wakati pia unaweza ukaona kwamba kuna mtu anatembelea ukahaba, unamuona ni kahaba, Lile ni vazi amevishwa, kwa kuwa ile sio tabia yake, ila ni vazi amevishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho wa giza, watu wengi wamevishwa mavazi. Kuna mavazi ya madeni. Mtu unakuwa kila unachokifanya hakionekani, mtaji unakufa, unaenda kukopa fedha kwa ajili ya kupata mtaji kwa ajili ya kazi ya biashara zako, lakini badala ya kuzalisha ile hela inapotea. Unakuwa ni mtu wa madeni, umekuwa umelimbikiziwa madeni, lakini hilo ni vazi ambalo lipo kwenye ulimwengu wa roho, linakutambulisha wewe ni mtu wa madeni. Ni vazi ambalo linakutia aibu, aibu ya madeni. Unashindwa sasa ufanye nini, uende wapi, huna pa kukimbilia. Lakini mpendwa mtazamaji, damu ya Yesu ndio kimbilio sahihi la kuvua vazi la madeni ambalo umevishwa kwenye ulimwengu wa roho.
Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukanielewa. Kuna vazi unatembea nalo katika ulimwengu wa kiroho wa giza. Unaomba upate kuendelea kwa sababu kuna vazi umefunikwa nayo. Leo tamani kulitupa, leo tamani kuliacha, leo tamani litoke, uanze kuona. Sema amina, ubarikiwe. Ndio, Mungu mwaminifu sana. Kuna kitu kinaitwa vazi katika ulimwengu wa roho. Mavazi yapo ya makundi mawili. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna vazi lako ambalo Mungu anakupa, na vile vile kuna vazi ambalo adui anakuvalisha. Maisha yako yanategemea ni vazi lipi ambalo unalo, umebeba vazi lipi. Mambo yako yajibiwe, upate matokeo, inategemea na vazi ulilonalo. Matokeo yanayotokea kwako mara kwa mara, ukicheki vizuri katika ulimwengu wa roho, kuna vazi. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukanielewa vizuri, ambalo ungelijua ni jinsi ya kuelekeza maombi yako, ungeweza kulibadili. Bwana Yesu asaidie sana. Ungeweza kubadili majira na matukio ya maisha yako kama ungekuwa na uwezo wa kujua ni vazi lipi ambalo unatembea nalo. Bwana Yesu asaidie sana. Nisomee pale, nisomee kile kitabu pale, uangalie vizuri hapa, kitabu cha Zakaria ile sura ya 3 mstari wake ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Tusome pale. Nataka uelewe vizuri sana. Tunamwona Bartimayo anatupa vazi, na baada ya kutupa vazi anamwendea Yesu kwa imani, anamwambia unataka nikufanyie nini? Anamwambia ninataka nione. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini uelewe hakuwa na lile vazi. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Zakaria sura ya 3 na mstari wake wa kwanza hadi wa 5 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu
Nisikilize, akanionyesha Joshua kuhani mkuu.
amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
Huyu kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Huyo ni Joshua.
na shetani amesimama mkono wake wa kuume
Unasikia, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana naye. Mstari wa 2, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Ndio. Ndio.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa 3, basi Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Ndio. Unasikia, Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Alikuwa akisimama mbele ya malaika. Huyo ni Joshua, kuhani mkuu, askofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio.
Mstari wa 4, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Akawaambia, ndio. Unasikia, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Ndio. Nimekuondolea uovu wako Mungu ana vazi la thamani.
Kuna vazi, haijalishi pia unaweza ukawa ni mtu unatendewa miujiza, unaweza ukawa mtu umepokea uponyaji, lakini upo katikati ya watu. Haijalishi uko katikati ya watu wa namna gani, lakini unakuta kuna vazi uko nalo. Ukimwona mtumishi wa Mungu Joshua, pamoja na kwamba alikuwa amesimama madhabahuni pa Mungu, lakini bado alivishwa lile vazi kama kuhani alivyotangulia kusema, lile vazi lilimfanya kwamba malaika akae mbali na yeye. Kwa hiyo mavazi machafu yanazuia baraka, yanazuia kibali, yanazuia hatima yako ya maisha, kwa kuwa ni vazi la kuzimu, na Mungu hachangamani na giza siku zote.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unakuta malaika anakuwa mbali na wewe, hata zile baraka ambazo unahitajika kuzipokea hauwezi kuzipokea, lakini damu ya Yesu inasafisha, damu ya Yesu inanena mema.
Amen. Amen.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, unatakasika. Yesu anakutakasa, unavalishwa vazi jipya na jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen.
Hivyo mpendwa mtazamaji, utaona jinsi ibada inavyopita hapo, utajifunza. Kuhani wa Yesu amefundisha jinsi ya kutumia damu ya Yesu ili kuvua mavazi machafu kwenye maisha yetu.
Amen.
Sababu kuna vazi chafu linakutambulisha, leo linatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Chana chana, kila vazi la mikosi, sema navua leo. Kila vazi la bahati mbaya, sema navua leo. Kila vazi la umaskini nalitupa chini leo kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia kuna vazi nalitoa, hautakufa kabla ya wakati, hautakufa kabla hujajenga, hautakufa kabla hujafanya matokeo makubwa, hautakufa kabla haujapiga injili ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na ubarikiwe.
Damu ya Yesu inanena mema. Ndugu mtazamaji, tembelea kwenye mitandao ya jamii YouTube, utakutana na somo hili kwa ukamilifu kama alivyofundisha kuhani wa Yesu Kristo. Makuhani wa Kristo. Jumapili pia tukapata somo ambalo lilikuwa ni umuhimu wa mwezi wa 12. Ni mwezi wa ukamilisho, ni mwezi wake Mwenyezi Mungu. Makuhani wa Kristo, karibu.
Asante kuhani. Ni kweli mwezi wa 12 una baraka za kipekee. Kwanza ni mwezi wa ukamilisho wa Mungu, na pili ni mwezi ambao umebeba wema, umebeba mwaka mzima, kwa sababu ndio unamaliza mwaka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna wema wa Mungu ambao unaambatana katika mwezi huu.
Amen.
Na ndio maana kuhani wa Yesu alifundisha akasema ni mwezi ambao pia shetani analeta uharibifu mkubwa kwa watu wengi, lakini pia kwa wale wanaomkimbilia Yesu na kumsogelea na kuwa karibu naye, wanauona wema wa Mungu, watauona unono wa Yesu, watauona uaminifu wake, kwa sababu yeye ni mwema kwa watu wale ambao wanamkimbilia na wale ambao pia wamekubali kujipanga kuishi na yeye na wamekubali kujua namna gani waweze kutembea na Yesu.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Unajua kila kitu kina kanuni. Kuhani alifundisha akasema ili ya kwamba uweze kupata ukamilisho wa Mungu juu yako, ama Mungu apate kukupa kile ambacho unatakiwa ukipate, lazima pia kumsogelea.
Amen.
Amen.
Amen, amina.
Amina.
Lazima pia ujue namna ya kunyenyekea na kumsogelea zaidi, kwa sababu kwa nini tunahitaji kunyenyekea? Kwa nini tunahitaji, ndugu mtazamaji? Unajua, bila kumsogelea Yesu, bila kuita damu ya Yesu pia, na bila kujua nini maana ya huu mwezi wa 12,
Ndio.
Ndiyo.
unaweza ukajikuta unapiga mark time, kwa sababu ni mwezi ambao hatima za watu wengi zinakamatwa. Ni wakati ambao nyota za watu wengi zinaharibiwa. Ni wakati ambao kibali cha watu Kinaharibiwa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Ni wakati ambao mashetani wanafanya kazi, wanatoa makafara.
Mm.
Kwa hiyo wanaweza wakaharibu hata nyota yako ya ndoa, nyota ya kiuchumi, nyota ya kazi, nyota hata ya kiutumishi, ukajikuta unatumika ile kama mazoea, lakini unatakiwa kuvikwa taji ya wema.
Amen. Mm. Ndiyo. Amen.
Amina.
Ni mwezi wa kuvikwa taji ya wema, yani kwa kazi nzuri.
Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Tena lazima kupokea taji ya wema si kitu rahisi sana, si kawaida.
Mm.
Lazima uwe mtu mwenye mapatano pia na Mungu sana.
Ndiyo.
Amina.
Na tulisoma pia katika kile kitabu cha Zaburi, tunaweza tukasoma
Na hichi ndicho inachotakiwa uelewe, si kitu kingine. Inapofika mwezi wa 12, Mungu anakupa taji la ukamilisho. Mungu hapendi umalize vibaya. Mungu hahitaji uanze vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu amekiandaa ili kukamilisha taji la ukamilisho ambalo anataka akupe leo. Utanisomea kile kitabu cha Zaburi ya 65 na mstari ule wa 11. Tusome pale.
Tasoma kitabu cha Zaburi ya 65 na ule mstari wa 11, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Umeuvika mwaka taji ya wema wako,
Umefika mwaka taji ya wema wako.
mapito yako yadondoza unono. Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Kwa kuelewesha na Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani yako uweze kuelewa umuhimu wa mwezi wa 12.
Ameuvika mwaka taji ya wema na mapito yake yanadondoza unono.
Ndiyo.
Ndiyo.
Mapito yake manake lazima tupite kwenye mapito ya Yesu,
Ndiyo.
Amina.
yaani kwenye njia zake,
Amen.
Amen.
kwa sababu tukishika sheria zake na kulishika neno lake, ndugu mtazamaji, tutaona unono, tutaona mafanikio,
Ndiyo.
Mm.
tutaiona nuru, tutaiona baraka ya
Amen.
Amen.
Mungu. Huwezi ukaona unono bila kutembea katika njia sahihi.
Ndiyo.
Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Na tena ujue unapokuwa karibu na unapotembea katika sheria za Mungu ama katika njia zake, ukipita katika mapito yake, maana yake anakusogeza karibu,
Mm.
Amina.
anakusogeza karibu na baraka zako.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, sogelee Yesu. Kwani wa Yesu alifundisha akaelekeza vizuri hata katika ile Torati.
Ndiyo.
Amene, amene.
Amen.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Unatakiwa kusimama.
Ndiyo.
Unajua huu mwezi ni mwezi pia wa kushindana.
Amina.
Lazima ushindane na maadui zako, lazima ushindane kiroho, si kimwili.
Amina. Yes.
Ukishindana kimwili utabugi. Ni
Ndiyo.
Amen.
mwezi ambao unatakiwa upate ya kwako, haki zako kwa kusimama imara.
Zako, yes. Amina.
Ndio maana kuhani wa Yesu alifundisha pia akasema, akagusia katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 10, ukiangalia pale kuanzia ule mstari wa 11 na kuendelea, utaona kwamba anaelekeza namna ya kuvaa silaha za Mungu.
Mm. Ndiyo. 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 Mungu ndiyo.
Ndiyo.
Moja ya silaha za Mungu ni maombi na kulisoma neno na pia kusikiliza neno la Mungu.
Amen.
Na hata moja ya silaha ni hii ambayo unaiona kutoka madhabahuni,
Amina.
Ndiyo.
katika madhabahu ya mlima wa ibada,
Amen.
Amina.
kutoka kwa kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abel Haule. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ili upambane lazima usimame vizuri kiroho, lazima umtafute Yesu, uwe na silaha za Mungu.
Amina. Amina.
Amen.
Silaha nyingine ni damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, tumie damu ya Yesu jinsi ipasavyo katika utakatifu wote, ikusafishe, upambane uweze kufikia ile taji ya wema, kwa sababu bila kushinda huwezi kuifikia taji ya wema.
Ndiyo.
Amen.
Lazima usimame kwa ajili ya kupambania haki yako.
Amina. Ndiyo.
Amen.
Amina.
Simama kutetea watoto wako, taja mambo yako, taja ndoa yako, taja kazi yako, pambana kwa maombi katika roho na kweli.
Amen. Amina. Amina.
Unajua kuna watu wanamtafuta Mungu katika roho na uongo uongo,
Ndiyo.
Amina.
hawana ukweli ndani yao. Kwa
Ndiyo.
Amina.
hiyo pambana katika roho na kweli, kwa sababu majira yametimia.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Kuhani wa Yesu anagusiaga mara kwa mara, anasema saa inakuja na sasa ipo, kama neno la Mungu linavyotuelekeza katika ile Yohana 4 ule mstari wa 23, anasema saa inakuja na sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na
Amen. Na
Na kweli.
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 Sasa kuna watu wanaabudu katika roho na uongo vile vile.
Yes.
Kwa hiyo mtafute Yesu katika roho na kweli, pambania, simama.
Mm.
Kama tulivyoona katika Torati ile 2:24, lazima kupambana, uvuke, kwa sababu uko mahali Lazima uvuke uendee baraka zako.
Ndiyo. Yes.
Ndiyo.
Hautaenda likizo ya mwaka na kilio, bali utaenda na wema wa Bwana. Nakwambia, pokea dada, pokea binti, pokea mama, pokea kwanza, pokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Hautaenda na kilio kwa jina la Yesu aliye hai. Unaandaliwa Christmas ambayo utamimina damu ya Yesu kwenye mtaa wako kwa jina la Yesu aliye hai. Ni mwezi ambao inatakiwa uwe na maombi ya kutembea tembea eneo la nyumbani mwako, ukimimina damu ya Yesu. Sema amina ubarikiwe, sema amina ufanikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, napokea ushindi leo. Sema, e Bwana Yesu, napokea taji la wema wako. Tafakari, mtu wa Mungu, mwaka unaisha, umekuwa usindikizaji au unasindikizwa. Mungu anataka ayafanye kwenye maisha yako, ayafanye kwenye uchumi wako, ayafanye kwenye biashara zako. Sio mwezi mwingine huu wa Disemba. Ndio maana anasema nitakupa taji la wema wake. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia biashara yako ibadilike ndani ya masaa haya, mwili wako ubadilike sasa hivi kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia familia yenu haina mapatano, iungane majira haya, ifanikishe majira haya, mkutane kwa taji ya wema wa Bwana. Kusitokee mafarakano, kusitokee vita, kusitokee mapigano, kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea taji la wema wa Bwana ndani ya familia ambayo ilikuwa haina amani. Pokea taji la wema wa Bwana, mtapatana, mtashirikiana, ndiko kuna chemchemi ya baraka na uzima ndani ya familia yako. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia uchumi wa familia ukabadilike. Sema amina, ubadilike. Sema amina, ufanikiwe. Sema amina, uendelee. Sema mwezi wa Disemba napokea taji la wema wa Bwana wangu Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna taji la wema ndani ya ndoa linatakiwa likae majira haya. Kuna taji la wema kwa watoto linatakiwa likae masaa haya. Kuna taji la wema kwenye kazi za watu hapa linatakiwa likae masaa haya. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Hebu sema taji ya wema wa Bwana ikae ndani ya maisha yako kuanzia leo na mwezi huu wa mwisho wa mwaka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe umuhimu wa vita vya kiroho katika maisha yako haya ya kila itwapo leo. Nisomee Kumbukumbu la Torati sura ile ya 2 na mstari ule wa 24. Tusome pale.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa 24, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni.
Ondokeni, mshike safari yenu. Unasikia anasema ondokeni, anasema mkae hapo, ondokeni, mshike safari yenu. Ehe.
Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshbon mkononi mwako, na nchi yake anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Mkononi mwako. Anza kuimiliki, shindana naye katika mapigano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukakimalizia vizuri kile kitu ambacho Mungu amekiandaa katika maisha yako. Ni vizuri ukaelewa neno la Mungu ili uweze kupangua hila za shetani, uweze kuzikamata hila za shetani. Sema amina, ubarikiwe sana. Mungu ametupa huu mwezi wa 12. Haitakiwi ungojee mpaka uvamiwe, haitakiwi ungojee mpaka utekwe, haitakiwi ungojee mpaka unyongwe. Bwana Yesu asaidie sana. Haitakiwi ungojee mpaka adui ajiinue. Nisikilize, fahamu vita vya kiroho inatakiwa ujihami. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie inatakiwa ujihami. Mwambie inatakiwa ujihami.
Hawa tunaona walivuka Iron, walivuka ule mto ili kusudi waende wapokee kile kitu ambacho kilikuwa kimeandaliwa, ile nchi ambayo ilikuwa imeahidiwa. Tena wanaambiwa kwamba ile nchi mfalme wake mwenyewe keshawekwa mikononi mwao na nchi yenyewe amewekwa mikononi mwao, kwa hiyo lazima wamiliki.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwezi wa 12 sio mwezi wa kawaida.
Umuhimu wake mmojawapo ni
Ndio.
Amina.
kumiliki yale ambayo ni ya kwako, na Mungu atakubariki ukifight kwa ajili ya kutumia jina la Yesu, na uwe na moyo wa ukweli kabisa.
Amina kwako. Amina. Ndio.
Unajua kuna watu sasa hivi wanakaa, wengine hata wanafikiaga mahali wanaona watumishi wa Mungu hawana upako. Hapana, sio kwa madhabahu ya Loeva.
Amen.
Ukikanyaga mahali hapa ukasimama katika roho na kweli, kwanza lile neno tu ambalo limekuwa limetoka, kama siku tarehe 3 ilikuwa ni kindumbwe ndumbe, yaani lile neno tu linapotoka, ule umuhimu wake ukishatambua, maadamu umefungua moyo wako,
Ndio. Amina. Ndio.
Amina.
kuna makubwa sana yanatokea juu yako.
Kweli.
Amina.
Kwa hiyo hebu simama katika roho na kweli, usimtafute Yesu kwa kupapasa papasa,
Amina.
Amina.
yaani kwa kubahatisha bahatisha, ngoja nikajaribu. No, madhabahu hii ya mlima wa ibada huwa haijaribiwi na wala
Amina.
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 mtu haji kwa kujaribu tu, ngoja nione itakuwaje.
Amina.
Amina.
Ukikanyaga hapa, ndugu mtazamaji, unaona matokeo makubwa sana.
Amina.
Amina.
Hebu jitahidi hizi siku zilizosalia na wewe tuwe pamoja, ukafiki ushuhudie yanayotendeka katika madhabahu hii, na Yesu akubariki.
Amina. Amina.
Amina.
Unajua kuhani, wakati kuhani anafundisha hilo somo, kuna kitu alikitaja kwa mtu mwingine ni cha kawaida, ila kwangu hakikuwa cha kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuhani alieleza kuna watu wanajiandaa kuvuka mwaka kwa madeni.
Mwaka. Amina.
Kuhani, binafsi nilikuwa nimepanga deni, niligairi kuhani
Amina. Amina.
Kwa kweli
kabisa, niligairi, yani
Ni kweli.
ndio.
nilipona.
Amina.
Na tatizo unajua ile kupanga madeni, mtu anataka ale vizuri kwa siku hii, avae nguo mpya kwa siku hii.
Ni kweli. Ndio. Ni moja. Ndio.
Ndio.
Kwa kweli ndugu mtazamaji, usipange na wewe kuvuka na madeni.
Kama
Amina.
Please,
amina.
Amina.
hebu sikiliza neno hili, usivuke mwaka huu.
Ndio.
Mwaka tunapomaliza katika huu mwezi Disemba, umuhimu wake ni kwamba usivuke pia na madeni.
Ndio.
Ndio.
Amina.
Hebu uwe na vazi la kiroho,
Ndio.
Yes.
zaliwa upya kiroho.
Amina.
Achana na habari ya vitu vya kawaida.
Ndio.
Si dhambi kuwa navyo. Kama unacho chako sio cha kukopa, ni baraka pia.
Amen.
Amina.
Ukifurahia, lakini zaidi sana furahia Krismasi kiroho.
Amina.
Usifurahie kimwili afu baada ya hapo unaanza kukimbia, ni tabu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Usinani, yani wani umenikumbusha kitu kizuri. Yaani lazima waliopanga kukopa.
Ndio.
Amina.
Kwa kweli ndugu mtazamaji, hilo ni kosa la jinai.
Ndio.
Sikiliza neno la kutoka madhabahuni, usijiingize kwenye tabu.
Ndio.
Amina.
Hebu msihi Yesu. Mimi najua katika kupambana kuomba, utamwambia Yesu naomba hiki na atakufanyia.
Ndio.
Amina.
Amina.
Maana kila aombaye hupokea, na anayetafuta anaona, na anayebisha
Anapokea. Amina. Anaona. Ndio.
Anafunguliwa.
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 Kwa hiyo ita damu ya Yesu.
Amina.
Amina.
Tafuta Yesu, pambana na maadui, weka chini kila nguvu inayokuzuia, weka chini kila maadui waliokuwekea beria, ili kusudi usiingie na madeni
Ndio. Ndio.
Amen.
Amina.
kabisa kabisa.
Amina. Amina
Ndio.
Yaani kwa Nikaro ubarikiwe sana, kwa sababu yani sikukuu inatesaga watu sana.
kuhani.
Ndio.
Hapo kwa Nikaro kuna kingine, yani hapo ndoa
Kabisa kuhani.
Ndio.
zitavunjika hapo, kwa sababu mavazi hayapo
Amina.
Ndio.
hapo, yani itakuwa ni patashika. Lakini kumbuka kwamba baada ya wiki moja tu, yani
Amina. Ndio.
Kuna ada.
ile tarehe 25, alafu tunaangukia ile wiki nyingine,
Na tano.
Tarehe 1.
inapita wiki kama ni wiki ngapi, mbili hivi, alafu wiki ya tatu tunatakiwa kulipa ada wazazi.
Ndio.
Ada watoto shule.
Amina.
Sasa kwa nini tena tuingie kwenye tabu?
Ndio.
Usiingie kwenye tabu, ndugu mtazamaji.
Amen.
Hebu anza mwaka upya kwa kuvuka na kishindo kutoka kwenye mwezi huu wa Disemba, uvuke kwa kusimama vizuri na Yesu
Amen.
Ndio.
Amen.
kiroho, ili kusudi akupe yale yaliyo ya kwako, sio madeni. Madeni sio ya kwako. Wewe ufanani kuwa na madeni.
Amina.
Amina.
Kwani anasemaga sio lazima tufanane.
Anani. Amina.
Sio
Sio
Mwambie naiba
lazima.
lazima kweli. Sio kwamba umemwona mwenzako amevaa sijui na familia yake, hujui jinsi alivyojiandaa yeye,
sio lazima tu.
Ndio.
alafu na wewe ukaanza kuingia tamaa, ukaenda kukopa. Na siku hizi wanasema wenyewe mikopo ya kausha damu. Unaona, ni mikopo ambayo inatesa kwa kweli. Kwa hiyo vuka mwaka na ukiwa una amani, uwe na amani ya moyo, haijalishi unapata una kidogo, lakini Yesu ukimuomba atakuzidishia.
Amen.
Na Yesu na kuhani wa Yesu pia aligusia pia, Mungu anataka arekebishe pale mahali ambapo ulipoteza.
Amen. Ndio.
Yamkini Januari hukupata chochote, mwezi wa pili haukupata chochote, yote hiyo haukupata chochote, lakini Yesu Anaweza kukupa dabo dabo ukisimama naye sawasawa na ukamhusisha mambo yako katika mwezi huu wa 12 na ukaweza kuumiliki.
Amen. Amen.
Unaumiliki na anaweza akakupa dabo dabo, ukapokea dabo dabo, baraka dabo dabo.
Amen.
Anaachilia spidi ya namna ya ajabu sana, kwa kuwa hakuna linaloshindikana mbele za Mungu.
Kukupatia double double. Ni mwezi ambao Mungu anaweza akakufungulia mvua ya double double, mvua za baraka ambazo hazitaisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama ulipoteza mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nisikilize, Mungu hataki utoke katika mwaka huu na machozi. Mungu hataki umalizie huu mwaka kwa machozi. Mungu hataki umalizie huu mwaka na huzuni. Mungu hataki umalizie huu mwaka na mateso. Ana uwezo wa kukupatia spidi isiyokuwa ya kawaida ndani ya huu mwezi huu.
Hivyo mpendwa mtazamaji, usiingie tamaa ya kwenda kukopa. Mshirikishe Yesu jambo lako, mipango yako, nini unahitaji ili uweze kuumiliki.
Amen.
Huu mwezi unatakiwa uumiliki, upambane ili uweze kuvuka na baraka zako, ukaweze kuanza mwaka na baraka za Mungu, kwa kuwa huu ni mwezi ambao unahitaji kuweza kupokea haki zako ambazo umezikosa katika miezi iliyopita.
Amina. Ndugu mtazamaji, kwa kusikiliza neno tu utapata kupona, na pia maombi ya kuondokana na hizi roho yapo kwenye channel ya YouTube Loeva Ministry. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kushare na watu wengine ili ufanyike baraka katika maisha yao. Makuhani wa Kristo, pia tumejifunza kuhusu vita ya kiroho mwishoni mwa mwaka. Kuna vitu ambavyo tumepambana navyo na sasa mwaka unaelekea kukamilika. Ni lazima tujifunze au tujue umuhimu wa vita kama hivi, tujue tunasimama kwa staili gani. Karibu makuhani wa Kristo.
Amina.
Ndiyo kwani.
Amina kuhani.
Ndiyo.
Unajua kilichonifurahisha zaidi, kuhani wa Yesu alifundisha pointi ya kwanza akasema kuwaondoa waliosimama mbele
Ndiyo.
Mbele yako.
yako au mbele ya baraka zako.
Amina.
Amina.
Kuna waliosimama, lakini pia maandiko matakatifu yanatuelekeza hapata kuwa na mtu yoyote atakayesimama wa kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Mtu wa kusimama mbele yako maisha yako.
Amen.
Lakini ndio kwamba adui ana vitu bado
Ndiyo.
Ndiyo.
huwa wana force. Kwa
Amina.
Ndiyo.
mtumishi wa Mungu kafundisha kitu hapo, kuwaondoa waliosimama mbele yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Pointi ya pili akasema kuwaondoa wale waliokuvua nguo mwaka huu
Ndiyo.
Yes.
mbele ya mipango yako, wakakuvua nguo, wakakutia aibu.
Amina.
Unajua kuvua nguo mtu ni kumnenea maneno mabaya, kuongea vitu visivyostahili juu yake.
Mtia aibu. Yes. Ndiyo.
Na kibahati mbaya sana wanadamu jinsi ambavyo wana mioyo ya ajabu sana.
Ndiyo.
Na adui akitawala moyo wa mwanadamu, siombe adui shetani akakamata moyo wa mwanadamu,
Ndiyo.
Yes.
ni shida sana. Ndio maana maandiko yanasema moyo unakuwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena una ugonjwa wa kufisha.
Vyote. Ugonjwa wa kufisha.
Maanake moyo una ugonjwa wa kuua.
Ndiyo.
Ndiyo.
Mtu anaweza akawa anakuchekea hivi, kumbe anakuua kwa namna nyingine.
Kabisa.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio sababu naona watu wameshika tama wengi katika maisha yao. Ndio sababu naona wengi wanatembea vichwa chini. Ndio sababu naona wengi wamekata tamaa, kwa sababu alipokutana na hao wanyang'anyi. Nisikilize, wanyang'anyi hawatakunyang'anya tu, kitu cha kwanza watakusimamisha. Umuhimu wa kuijua vita ya kiroho. Kuna mahali utaipiga vita ya kiroho, hawa ambao wanakuja ni marafiki, kumbe ni maadui, hawatakusogelea kwenye hatima yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna mtu ananielewa kitu ambacho Mungu anakiachilia madhabahuni leo? Kukosa kujua umuhimu wa vita ya kiroho ni hatari sana kwako. Na tukio la kwanza ni kwanza unasimamishwa katika safari yako. Malengo yako yanasimama ghafla. Sema amina, ubarikiwe. Mipango yako inasimama ghafla. Shughuli zako zinasimamishwa ghafla. Na hapo watu wa namna hiyo wako hapa. Kila kitu chako kilisimama ghafla. Nasema leo kianze kuendelea kwa jina la Yesu.
Nasema leo kianze kutokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe.
Lakini kuhani wa Yesu akafundisha akasema hao nao ni wa kuwaondoa.
Ndoa.
Kwa hiyo huu ni mwezi wa tibua tibua. Hii ni wiki ya kuwang'oa kweli kweli.
Amina. Amina.
Kabisa.
Na wewe ndugu mtazamaji, utaangalia hapo chini ya skrini yako, utaona jinsi ambavyo Mungu ametenda maajabu leo, amewafungua wengi.
Ndiyo. Amina. Kwa kweli.
Kuna waliokuwa wamefungwa na vifungo mbalimbali, wanatumwa wenyewe kwenye miji yao, wanachukua vifungo vilivyokuwa
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ndio.
vinawatesa ambavyo vilikuwa vimesimama kuwa kikwazo.
Ndiyo.
Wengine wametumia roho za mauti kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Ndiyo.
Si kwamba kila kifo wanaokufa basi wanakufa kifo ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Ndiyo.
Sawa, Mungu alisema mwanadamu ataishi miaka kadhaa, lakini vifo vingi vinasababishwa na watesi, vinasababishwa na wale ambao wanasimama mbele yako
Ndiyo. Mm.
Ndio.
Ndiyo.
kuzuia mema yako, kuzuia mipango yako.
Amen.
Ndiyo.
Kwa hiyo hizi pointi mbili na mengine mengi aliyoyaongelea kuhani, kuna watu wanavua, wanadhalilisha wenzao vibaya
Mm. Ndiyo.
Amen.
Amina.
vibaya vibaya, wengine kwa kuwanenea hata uongo,
Ndiyo.
Ndio.
Yes.
wanasimamisha vitu ambavyo ni vibaya juu ya maisha yako,
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
wanakuvua nguo hata kwa ajili ya, unaweza kukuta pengine hujui hata kinachoendelea, lakini wao wanajua ni nini unachopitia.
Ndiyo.
Ndio.
Amina.
Na akagusia akasema kwamba huu ni mwezi ambao ama ni mwaka ambao katika huu mwaka tunapopambana vita ya kiroho katika mwaka huu ni pamoja na kushughulika na watu ambao kazi yao ama maadui ambao kazi yao ni
Ndiyo. Ndiyo.
kukufanya wewe unyong'onyee kwanza,
Ndio.
Ndiyo.
kukufanya wewe upate taabu ambayo hata hukustahili na kukudhalilisha.
Mm.
Tena akasema kwamba katika kupambana kwako Yesu atakuinulia hata watu
Mm.
Amina.
Ndiyo.
ambao ni waaminifu, ambao hawezi kukudhalilisha wala kukuvua nguo.
Amen.
Amina.
Rafiki mzuri sio yule. Kuhani wa Yesu amegusia kitu nikagundua, niliwahi kuona siku za nyuma huko mbali mbali kabisa, huko mbali nilionaga mtu mahali fulani, yani yeye akikupa kitu lazima ataongea na wewe kwa nikia karo, unaona ile eleni kwa nini sitakavaa, mimi ndio nimempa.
Mm. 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 Mm.
Hiyo
Ndio.
Mm.
kitu ni mbaya sana.
Ndio kwa.
Kuhani wa Yesu akafundisha akasema hivi, Yesu akikupa, Yesu akimtumia mtu kukupa, Yesu akishiriki katika kukupatia chochote, hawezi kukutangaza wala kukuaibisha.
Ni kweli. Hakutangazi. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Lakini mwanadamu akifanya yeye kama yeye, akasababisha ukapata kazi, ndio inakuwa wimbo,
Ndiyo.
Amen.
Amina.
ni taabu tupu.
Amen.
Ndiyo.
Kwa hiyo leo na hii wiki yote na kuendelea huu mwezi ni kupambana, ni kupiga wale wote
Ndiyo. Hizi ndiyo
Amen.
wanao kupiga hizo roho, kwa sababu ni roho mbaya.
kupigana na hizi roho. Ndiyo. Ndiyo.
Zingine zinatoka kwenye mizimu, zingine zinatoka kwenye ukoo, zingine zinatumwa, yani ni vitu vibaya vibaya.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Na akakumbusha akasema, kila unapomuita Yesu, kwani Yesu amefundisha vizuri, utaona mwenyewe
Mm. Yes.
Ndio.
hapo chini ya skrini yako
Ndiyo.
Ndio kwa.
jinsi ibada ilivyokuwa nzuri. Akasema chochote unachokifanya muite Yesu,
Ndiyo. Yesu.
Amen.
Mm.
mshirikishe Yesu, ili kwamba kuondoa hiyo hali ya wewe kuvuliwa nguo.
Amina. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Ili usivuliwe nguo, usiwashirikishe wanadamu pia mambo yako.
Ndiyo. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ile kuingia katika siku, kuingia katika wiki, kuingia katika mwezi au mwaka, au katika juhudi fulani, au katika mradi fulani, au katika jukumu fulani, pasipo kujua umuhimu wa vita ya kiroho, unatafuta kuanguka kwenye mikono ya wanyang'anyi. Sema amina, ubarikiwe. Unapoingia mwaka lazima ujue juhudi za kiroho. Unapoingia katika vitu vyako fulani fulani, lazima uwe na juhudi za kiroho. Pasipo hivyo utakwama njiani, utazuiwa njiani, hautaona tokeo ya kile unachokifanya. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anapotokea na baraka katika maisha yako, ukitaka uendelee, lazima ujue kunyenyekea, ujue kushuka na kile kitu Mungu amekupa. Anasema nitawainua wanaojishusha, nitawaporomosha wanaojikweza. Anagoma kusema amina wale watu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa vizuri. Sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, leo shuka kwenye maisha yangu.
Amen.
Ndiyo.
Ndugu mtazamaji, usishirikishe watu mambo yako.
Amina.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu anawaandaa. Yule ambaye ameandaliwa na Mungu, hatukisema naye huwezi kukuta kaliongea kwa mwingine.
Ndiyo. Mm.
Amen.
Amina.
Lakini zaidi sana tukimshirikisha Yesu, yeye mwenyewe atakuinulia kabila za watu.
Mm.
Amesema atainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu.
Amina. Ndiyo.
Amen.
Yes.
Kama anainua kabila za watu, basi Yesu alivyo mwema, Hata wewe atakuinulia watu ambao hawatakukatisha tamaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Ndiyo.
Na Yesu akishirikishwa jambo anatenda kweli kweli,
Mm.
Amen.
Ndiyo.
na maana si anaona mwanangu ananitegemea katika hili, ameniita, atakuonekania kwa namna ya ukuu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Kwa hiyo kuhani wa Yesu amefundisha vitu vizito na vizuri,
Mm.
Ndiyo.
na ndugu mtazamaji, utaangalia mwenyewe hapo, utaona ibada jinsi ilivyokuwa nzuri na
Ndiyo.
Ndiyo.
jinsi ambavyo watu pia wamefunguliwa
Ndiyo.
Mm.
katika vita ya kiroho
Amen.
Ndiyo.
ya mwisho wa mwaka huu.
Amen.
Amina.
Hakika ni kuwaondoa waliosimama mbele yako
Mbele yako na kuwaondoa wanyang'anyi.
Amen.
wanyang'anyi.
Wanyang'anyi, yaani tukisoma lile neno la Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 28 mpaka 35,
Unaweza ukaelewa. Mungu ana matukio. Leo akupe tukio lake la ajabu. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukaelewa. Maandiko yanasema, angalia kilichomfuata, wakamvua nguo.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 10 na mstari wake wa 28 hadi wa 35 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Mstari wa 29, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Mstari wa 30, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Jerusalem kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao.
Hapo hapo kilichofuata, wakamvua nguo. Bwana Yesu asaidie sana. Maandiko yameweka wazi, wakamvua nguo. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, unajua hapo ndio wengi walipo sasa hivi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wengi wako hapo walipo kwenye kuaibika, kudharaulika, kutengwa.
kwamba utaona hapo kwamba yule mtu ambaye alikuwa anavuka kutoka Jerusalem kwenda Yeriko akakutana na wanyang'anyi, njiani, wakamvua nguo, wakamwaibisha na kisha hata kutaka kumuua pale.
Mm.
Lakini kuna watu walipita, unakuta mtu kuna aibu unapitia, kuna nguo umevuliwa, unakuta hamna msaada wote unaopata, watu wanakupita tu, watu wanakupita, lakini Yesu anaweza akakuinulia watu wakaja wakakuvisha nguo.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Tunaona pale yule mtu alivyoweza kupata msaada, hata alipata msaada kwa Msamaria ambaye aliweza akamnyanyua, akamchukua na kuweza kumpeleka hadi nyumba ya wageni na kuenda kumstiri na hata kumlipia kila kitu.
Ndiyo. Mm.
Kuna watu wanapitia vita za aibu, vita za aibu, lakini vita yenyewe inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho, kuhani wa Yesu, kuhani ELIAH ABEL Haule amefundisha kwamba kuna vita inapigana kwenye ulimwengu wa roho, wewe mwenyewe huijui, lakini inahitaji kupambana, kuweza kusimama, umuhusishe Mungu na mambo yako ili uweze kuweza kupambana ile vita, ukaondoe hizo roho za wanyang'anyi uweze kuvuka.
Amen.
Amina.
Ndiyo kweli.
Roho ya wanyang'anyi ni mbaya sana, lakini hakuweza kujiandaa kwa sababu ilikuwa ni vita ambayo hakuitarajia.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna vita inapigana juu yako ambayo hauitarajii.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu aweze kukusaidia, kwani Yesu amefafanua akasema katika hii vita usiyoitarajia, kwa kuwa Yesu wetu yeye huwa hashindwi chochote.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunapomuita anaonekana.
Ndiyo.
Yeye badala ya aibu atakuletea utukufu,
Amen.
Ndiyo.
atakujaza utukufu.
Amina.
Amen.
Unajua, anapoondoa lile vazi la aibu, yeye anakuvika vazi la utukufu,
Tukufu.
Amen.
Amina.
anakuondolea fedhea, anakuvika utukufu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hebu mpende Yesu,
Amen.
Ndiyo.
hebu mkimbilie Yesu.
Ndiyo.
Huyu ndugu aliyeangukia kati ya wanyang'anyi hakujua, lakini Mungu alimuinulia Msamaria.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Amina.
Kumbuka walipita watu pale na nyadhifa zao, lakini walimwacha.
Ndiyo.
Mm.
Ndiyo.
Kwa hiyo usije ukamwangalia mtu katika cheo chake au nafasi yake
Ndiyo.
Ndiyo.
ukafikiri atakusaidia.
Ndiyo.
Kwani wa Yesu ameelekeza tu vizuri. Ukimwangalia Yesu, ukisimama na Yesu, ukimtizama Yesu, ukimuita Yesu, atakuvika utukufu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Amen.
Amina.
Atakuvika utukufu.
Tukufu.
Wakamvua nguo. Nguo nini? Nisikilize. Nguo maana yake ni utukufu, ndio vazi lako. Unapovuliwa nguo, maana yake aibu imekupata. Nisikilize, shida yako haukujua kama kuna mwezi, kama kuna wezi katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Shida yako haukujua kama kuna wezi katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukuelewa kabisa, hukujua kabisa. Nguo maana yake ni kibali. Wakamvua nguo, wakamvua nguo, wakamvua kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaelewa, wakamvua nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguo maana yake ni mafanikio yako ambayo Mungu amekupa. Nguo ni afya yako ambayo Mungu amekuvalisha. Nguo ni amani na furaha ya ndoa yako ambayo umeanza nayo safari ndefu. Umempata Mungu, unampenda, anakupenda, mnaishi vizuri. Ghafla wakakutoa kwa kutokujua, vita ya kiroho ikainuka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katikati umesimamishwa na umevuliwa nguo katikati ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ulimpenda mume wako, lakini ulimpenda mke wako, haukujua safari inaendaje. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, kuna jeraha linaponywa kisawasawa hapa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo umebaki hauna ramani, hauwezi kujiamini tena. Hauamini kama ni harusi uliyotumia milioni 60 kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu ambavyo unakutana navyo, sijui unanielewa. Hauamini kama ni mume au mke ambaye ulimchungulia miaka zaidi ya 5 na kitu ambacho unakikuta leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Umevuliwa nini? Nguo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo huyu jamaa anatoka Yeriko, anatoka Yerusalemu, anafika njiani, wanamnyang'anya, wanamsimamisha, anakutana na wanyang'anyi, alafu wanamvua nguo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni mwezi wa kuvikwa utukufu, ni mwaka ambao katika vita yako, unajua anasema katika ile Ufunuo 5:7 anasema yeye ashindaye.
Utukufu wa Mungu. Yes. Ndiyo.
Kwa hiyo atayarithi haya.
Atayarithi haya.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hebu pambana, simama ili upate kuvikwa, uvuliwe aibu, uvuliwe hilo vazi hilo ambalo limevikwa, uvuliwe,
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Ndio.
Ndiyo.
uvuliwe na hao waliokuvua nguo, yani uvuliwe, watoke kabisa mbele yako,
Amen.
Wanyang'anyi.
watoke, wanyang'anyi, wakimbizwe.
Ndiyo.
Unajua mwizi, Bwana wa Yesu amefundisha akagusia pia habari ile ya Yohana 10:10, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndiyo. Kuchinja. Ndiyo.
Jambazi anapoingia, mwizi anapokuja, huwa amelenga mambo kadhaa. Anakuja, ukiwa unapambana naye lazima apambane na wewe ili akumalize.
Amen.
Kwa hiyo mnyang'anyi wakati wowote anapokuvamia huwa haukujipanga kwamba utakutana naye, lakini ukimtanguliza Yesu pia na kumtaja Yesu na kumimina damu ya Yesu kila mahali unapopita
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
mtaani kwako, kuhani wa Yesu amefundisha, utaona hapo chini ya skrini yako ndugu mtazamaji, utaona nyunyiza damu ya Yesu mtaani kwako, kazini kwako, kwenye nyumba yako, kila mahali unapopita, ili ya kwamba kudhibiti zile roho za wanyang'anyi, kwa sababu ukimtanguliza Yesu na yeye anasema, kuhani wa Yesu amefundisha akatamka akasema, Yesu huwa anatanguliza malaika mbele yako.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Yes.
Anasema anawatuma malaika watangulie mbele yako ili kupasawazisha mahali palipo paruza.
Ndiyo. Paruzo.
Kwa hiyo wevi na hao wanyang'anyi ambao wanaweza kuharibu maisha yako, kama malaika wa Yesu wametangulia mbele yako, damu ya Yesu imetangulia mbele yako, umenyunyiza damu ya Yesu.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Kwani kafundisha hiyo ni kitu kikubwa sana kwa kiroho, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaweza hata akakujulisha usipite njia hii, usipande chombo hiki, usifanye hivi.
Mm. Ndiyo.
Mm.
Amen, amen.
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 Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Yesu anapenda usimame upigane vita hii ya kiroho,
Mm. Amen.
Mm.
vita ya kumaliza mwaka huu.
Amen.
Simama ukavalishwe vazi la utukufu.
Amina.
Amen.
Na pia kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abel Haule, pia aligusia kwamba kwa kukosa kujua umuhimu wa vita ya kiroho, kuna mahali ndoto zako zinakuwa zimezimishwa. Unakuwa umezimishwa ndoto zako. Kuna mahali unakosa kabisa. Unakosa kabisa, yani zile ndoto ulizokuwa nazo, ulikuwa labda unapiga hatua fulani ukasema mimi nitafanya biashara kwa kiwango fulani, lakini kile kiwango kisifikie.
Unaona, umepanga ufanye jambo fulani, lile jambo hauwezi kulifanya kutokana na nini? Na hii vita ya kiroho. Hivyo mpendwa mtazamaji, mshirikishe Mungu uweze kupambana vita vya kiroho ili uweze kupata baraka zako na kuweza kuzipambania, uweze kupata haki zako wewe mwenyewe, uweze kuzitawala na kuzimiliki katika mwezi huu wa 12.
Amen.
Alafu pia usipoteze vitu vyako.
Amina.
Kuna vitu umepoteza kwa kutokujua vita ya kiroho,
Ndiyo.
Ndio.
lakini ukimuita Yesu vitarejeshwa.
Amen.
Amina.
Utaletewa dabodabu ujue na utukufu.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa sababu umemshirikisha nani?
Amina, amina. Yesu.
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 Ndugu.
Ukimshirikisha Yesu anakuvalisha vazi jipya, vazi la utukufu pamoja na kibali pamoja na mafanikio.
La jipya la utukufu.
Amen.
Hivyo mpendwa mtazamaji, tunakukaribisha sana Loeva Ministry uje kukutana na nguvu ya Mungu kupitia kuhani wake, kuhani wa Yesu, Kuhani Eliya Abel Haule. Kupitia ibada hii mambo makubwa yamefanyika, miujiza mikubwa imetokea, watu wamefunguliwa, watu wameponywa, wamefunguliwa kutoka kwenye vifungo vya mauti.
Amen. Ndugu mtazamaji, ili kuangalia au kuona kilichotokea kwenye ibada ya leo, tembelea mtandao wa YouTube Loeva Ministry, utakutana na ibada nzima, jinsi kuhani alivyofundisha na pia jinsi watu walivyofunguliwa kwa ukubwa zaidi. Makuhani wa Kristo, siku ya Ijumaa kuhani anazidi kuonana na watu wale wenye matatizo mbalimbali. Ndugu mtazamaji, una uhitaji wa kuonana na kuhani wa Yesu, basi fika madhabahuni siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi na kuendelea, atakuhudumia. Siku ya Jumapili tutakuwa na ibada ambayo ni nzuri sana, makuhani wa Kristo.
Ndiyo.
Hii huwa hatufafanui, tunataja tu.
Ndiyo. Amen.
Tunamhitaji ndugu mtazamaji aweze kufika madhabahuni, asisikie tu. Ndiyo makuhani wa Kristo.
Na mtazamaji, tunakukaribisha Loeva Ministry siku ya Jumapili ukapate kukaribia, ukutane na ibada ya moto iliyojaa nguvu ya Mungu, kwa kuwa Yesu mwenyewe ameachilia mafunuo makubwa na ya ajabu kupitia Kuhani Eliya Abel Haule. Njoo uje ukutane na matendo makuu ya Mungu, uje ukutane na utukufu wa Mungu uliojaa baraka tele tele. Tunakukaribisha.
Amina. Na ibada hiyo pia itaambatana na maji ya baraka kwani
Amina.
Amina.
Maji ya baraka yatakuwepo, ni baraka ya Mungu ya mwisho wa mwaka.
Ndiyo.
mwaka.
Mwaka.
Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu atawabariki sana kwa yale walioyafanya katika madhabahu, lakini vile vile wapo ambao watabarikiwa kupitia neno la Mungu ambalo ni inasema baraka ya Mungu ya mwisho wa mwaka.
Yes. Ndiyo. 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 Ya Mungu mwisho wa mwaka, ndiyo.
Amen.
Kuna kuhani wa Yesu amefafanua akasema kuna baraka za Mungu na kuna baraka ya Mungu.
Na baraka ya Mungu.
Kwa hiyo baraka ya Mungu ndio
Amen.
Ndiyo.
inaitaka baraka za Mungu.
Baraka ya Mungu.
Kwa hiyo lazima ujue namna kutembea kwenye baraka ya Mungu ili iite baraka zingine
Ndiyo.
Za Mungu.
za Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Mungu akuwezeshe na
Amina.
Ndiyo.
akutie nguvu sana. Unaweza ukaanzia siku ya Ijumaa, njoo kama walikuvika haya mavazi na kukuvua nguo, njoo uhudumiwe, tena ni mtu mmoja mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na Jumapili vile vile usije peke yako, njoo na rafiki
Amen.
Njoo rafiki yako,
yako na
Amen.
familia, ndugu, jamaa, majirani, alika na jirani yako.
familia.
Ndugu mtazamaji, pia tukukumbushe kuna mambo mengi ambayo yanatendeka sana hapa kwenye Mlima wa Ibada. Kuna shuhuda ambazo zipo, matokeo ambayo ni ya live kutoka mahali hapa. Tembelea kwenye mitandao ya jamii, kuna mahali utajengwa kiimani. Makuhani wa Kristo, jambo la mwisho kwa ndugu mtazamaji.
Ndugu mtazamaji, tunakupenda kwa jina la Yesu na tunamshukuru Yesu kipekee kwa ajili ya kuhani wa Yesu.
Amen.
Anakupenda na ndio maana anaweka vitu kama hivi kadri Yesu anavyomuongoza ili injili kufikie na pia upate mwaliko huu wa kuweza kumsogelea Yesu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Tukuache kwa kukuambia kwamba karibu sana, usogee wewe mwenyewe ushuhudie kwa macho, wewe mwenyewe uweze kufika kwa miguu yako Na Mungu ataweza kukuinua sana.
Ndiyo.
Amina.
Umalizie mwaka huu kwa kishindo, ukavikwe taji ya wema
Amen. Amen.
Amina.
na unono wa Yesu katika mapito yake,
Amina.
Amina.
ukaone mchana mchana, wala sio usiku, mchana mchana kwa utaona makuu.
Amina. Na uzuri wa hapo ukija, yani unapokea papo kwa papo.
Amen.
Upako wa ajabu kwa kuhani wa Yesu, kuhani Eliya Abel Haule. Kama ani akishuka hapo anaachilia moto, ni baraka, ni ufungulivu, ni uponyaji utaupata hapa hapa Loeva Ministry, mlima wa ibada.
Amen. Amen. Mm.
Hautatoka kama ulivyoingia.
Amen.
Karibu sana ndugu mtazamaji.
Amina. Na hadi kipindi kingine kijacho, Makuhani wa Kristo, tumwambie mtazamaji wetu bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Amen.